Daktari.
Daktari, mzee alikuwa anaepa sasa hivi tu.
Yeah. Lakini vile mambo ilikuwa, mbona umekuja umegeuka?
Hapana. Kwani kugeuka namna gani?
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Guys, mzee amepatana na daktari. Na ile pale, director harakisha. Director harakisha. Director harakisha.
Daktari.
Daktari, mzee alikuwa anaepa sasa hivi tu.
Si hapa. Nikiwa hapa si nilikwambia niko karibu.
Kwa hiyo mbona anakaa amechanganyikiwa?
Mzee kama amechanganyikiwa, lakini tuende tu.
Twende.
So wale mama wengine wako wapi?
Wako pale chini.
Haya.
Daktari, umetokea wapi?
Semaje mzee?
Uko wapi? Hata mimi tumekuwa na mama pale.
Niko salama. Lakini vile mambo ilikuwa, mbona umekuja umegeuka?
Hapana. Kwani kugeuka namna gani?
Leo ulikuwa umesema unafanya nini?
Hai, hiyo mambo
Hmm?
Nakueleza tu, hakuna shida. Kwani shida
Sasa kama hakuna shida, na mbona ulikuwa unatoroka?
Sikutoroka na sikutaka mambo mingi kwa sababu mimi sikuwa na problem yote.
Lakini wewe nimekupata ukitoroka.
Hapana, si kutoroka bana. Naweza aje kutoroka hapa ningekuwa nakimbia.
Kwa
Hata ndio hawa hata Yes.
sasa nini kutoroka? Ha, ingia.
Yeah, okay. Mko wazuri?
Sasa mama, uko poa?
Poa sana.
Yes, mko wazuri, mko tu.
Haya, mzee.
Okay, yes.
Sasa kama sio kutoroka, mbona nimekupata kwenda juu ukienda?
Hapana, mimi nilikuwa naenda zangu.
Sasa kwaje?
Yeah, yes.
So imeiba ni aje mpaka wewe mwenyewe unataka kutoroka, mimi mwenyewe ndio nimekupata huko nimekurudisha.
Si maneno ya kunirudisha, sio ndio njia ya kwenda.
Hiyo ndio njia ya kwenda.
Nilikuwa naenda mimi.
So ulikuwa unaenda
Sinaenda kwangu, kwani mimi naenda wapi? Yes.
na vitu ambazo ulikuwa unarudisha ziko wapi?
Vitu gani? Oh, ile pesa. Bana. Unajua maneno hiyo pesa vile ilienda. Mimi tulikuwa na joint account na yule bibi yangu. Na saa hii ameenda Germany.
Nani ameenda Germany?
Hey.
Ameenda Germany, yes.
Wow.
Whoa, Liz.
Yes, she is in Germany right now as we are talking with you.
Mom, your money.
It doesn't matter.
We had a joint account.
It doesn't matter. Mi hata sishtuki because tabia zake sishtuki.
Where? Where?
Hata kama labda si angeenda
Kwani
So wewe ndio
mbinguni, angeenda mbinguni, umemtorosha na pesa
tulikuwa
By the way,
yangu. Ha?
What?
let me break the news.
No, unajua
Unajua ilikuwa hivi, mzee ako na kiburi sana. Mzee alinipigia simu akaniambia, sababu wewe ndo ulianza mambo ya kuharibu familia yangu, njoo uone kila ambacho nitafanya. Walinipigia simu tukapatana mahala fulani panaitwa Syokimau. Alikuwa na Liz. Akashuka kwenye gari huyo mzee, tukaenda na Liz mpaka airport. Mimi nilihakikisha kwamba ameenda. Niliangalia tu akienda, nilishuhudia akienda.
Si ilipaa juu ndege.
Hey.
Ilipaa.
So huyu mzee
mzee.
Ilienda, yes.
ni kama kuna ujanja fulani anajaribu kufanya ndo usipate hela zako.
No, si maneno ya ujanja. Pesa niko na account na tuko na joint na yeye.
Na Liz.
So najua
Na Liz, yeah.
Dad.
Yes. Why?
We, Mom.
mzee wewe,
Mimi nini?
kitu ambacho unazungumza sasa hivi.
Unajua niliona kutakuwa na shida. Niliona shida iko.
So ni shida gani uliona?
Niliona shida angalia.
Shida gani ambayo uliona?
So hiyo hela kuipata jamani imekuwa tricky.
Sasa imekuwa
Joint account ndo gani mzee?
it was a joint.
Wewe na nani?
Mimi na yeye. Lakini hata yeye angetoa tu.
Nani?
Mi unajua kitu nataka ni pesa yangu.
Yes.
Vile ameenda wapi, kama ameenda mbinguni, kama ameenda kuzimu, ameenda chini ya maji, ameenda wapi, I don't want to know.
Ameenda Germany. Simwambie. Si uliona na macho yako alienda Germany.
Mimi pesa yangu hata mimi sina biashara na yeye, sina biashara na yeye, wala sina biashara na yako.
Yeah, she went to Germany. No, Germany. No. No.
Biashara niko nayo ni pesa yangu nipate. I don't care mahali mnaenda, hata mkienda mkae huko, I don't know, I don't know, kwa hewa huko muishi kwa, it doesn't matter.
Okay. Tutaenda kama unasema tutaenda. Yeah.
Mi pesa yangu ninataka. Mi sina haja na yeye, sina haja na wewe. Mimi sitaki
We?
Na sitaki maneno mingi, ungoje niongee na yeye, nipatie pesa zako.
kujua ni pesa yangu ulitumia, sitaki kujua ni joint account. Mimi pesa yangu ndio ninataka. Kule utatoa pesa yangu wewe ndio unajua. It's none of my business. I just need my money.
Lizi hata kama ameenda wapi, hata mkienda mkae huko wapi kwa Pluto sijui wapi, mwisho wapi.
Tutaenda kama ni hivyo yeah.
It doesn't matter. Mi pesa yangu ndio nataka.
Yes.
Hey.
Yeah.
What?
Mi hata
So mzee, najua
Yeah.
sishtuki because sishtuki.
tutakuja hapa kuanza kupizana.
Yeah.
Na we mwenyewe ulikuwa umesema leo hii utakuja na pesa ambayo utarudishia huyu mama.
Yeah. Yeah.
So mimi nilikuwa najua leo hii utakuja na pesa ya kumpatia na yeye aanzie na vitu zake zenye atafanya.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi nastuka nikipigiwa simu, mzee ndio anatoroka na umekataa kurudisha pesa.
Mm. Mm. Oh, kwa hivyo hata saa ile tulikuwa na wao walikuwa wamesha kupigia simu.
Sikuwa mbali mzee.
Oh, okay, huko mbali.
Na ndiposa wewe wakati ulikuwa unaelekea kuenda, ndio maana umepatana nayo kwa njia.
Okay. Okay. Okay.
So hiyo pesa iko wapi?
Eh.
Na sitaki mambo ya story mingi hivi hivi hivi. Tunataka pesa mama, huyu mama apate pesa yake na yeye aendelee na maisha yake.
Hapana, pesa hakuna. Najua tulikuwa na joint account. Sasa huyo ameenda Germany. Si hata wewe nakwambia vizuri, ndege ilienda juu, ilienda.
So hiyo joint account, hiyo joint account ndio mama alikuwa anakuwekea pesa ama alikuwa anakuwekea pesa?
Eh. Si maneno ya kuniwekea pesa. Unajua hata mimi nilikuwa na mpango. Naweka hii, naweka hii, natumia hii, naweka hii, hii naweka tick.
Wewe ulikuwa na nia ya kuharibu familia yako tangu kitambo. The way I see you, the way I hear you talk, ulikuwa tu na mpango ya kuharibu familia yako. So mimi sitaki mambo yako, so far sitaki mambo yako. Pesa yangu utanipatia. Pesa yangu vile, yani nataka pesa yangu.
Kwa nini ametorosha Liz kwanza?
Ndio sijali, si ni vile niliona mnapeleka mambo underground, underground.
Imagine mi sina shida watoroke because roho yangu ilishawatoka kabisa
No, alikuwa na movement hii underground movement, yeah,
No. Are you planning
kabisa kabisa.
underground.
something? Are you planning something?
Yeah. Unajua kaenda kwanza nikamwambia kwanza aende kwa sababu nyinyi vile mnaonekana.
Hey. Ui.
Ai, ai,
And sasa
Mami hapa
no.
wewe unahitaji baba kama huyu.
hakuna. Hapa mimi sina baba.
Unajua kuna wengine wameishi bila baba na wanakaa vizuri hata kuliko wale wako na baba because huyu ni stress bure.
Ai, kuhitaji nini?
I see.
Wacha kaendage, kaendage, kenda, enda ukiendaga kabisa wewe.
Unaambia mtoto wangu hivyo, unamwambia huyu hivyo,
No.
Ai, wewe
unamwambia hivyo, unamwambia hivyo.
I am not your child anymore.
sasa we ni baba sampuli gani? We ni baba aina gani?
Ai, ya.
Eh? Sahii unasikia anasema kuna vile, kuna vile, vile what? Vile what?
Hata inaonekana in the first place wewe hata ungekuwa mama wa mtu.
Eh?
Eh?
Wewe kwanza,
Yes, ungekuwa mama wa mtu
We usiambie mamangu
wewe.
kwa sababu in the first place hata kama
hivyo.
Unaona huyu?
mtu amekukosa,
Mbona unaambia mamangu hivyo?
Unaona huyu anakata sahii anasema sijui labda hata labda wewe na kushuku ni kama uko na wamama sijui kadhaa hapa.
hata kama mtu amekukosea, hata kama angalia, angalia, hata kama mtu amekukosea unabakisha kitu kadogo,
Haurespect wanawake dadi kwani?
Kakitu kadogo gani?
lakini wewe hauna kitu umebakisha.
Kakitu kagani kadogo?
Umekosewa na nini?
Wewe uliomba msamaha.
Wewe ulikuwa unafanya nini huko?
Unajua kama mtu amekukosea, umenikosea na nimekuja, au kuwa sorry.
Kuomba msamaha ni hakuna mtu hajakosea mwingine. Yeah.
Instead you are so arrogant, so proud. Sa ulikuwa unataka kwani do you think
And how are you behaving when you are
He
kwani wewe
there?
didn't even say sorry, mom.
unafikiria mimi si mwanadamu?
Hata hakusema pole.
Ulisema pole?
Hata hakusema hata hiyo mambo yote na Liz.
Si ulikuja kujigambagamba vile unasema huyo msichana ni hivi, mimi sijui niko hivi.
Eh.
Kwani ulikuwa unataka
Eh, ndio alienda kwa sababu nyinyi mnaweza kwenda underground kidogo na mmalize mambo.
Mzee, hebu tulie kidogo.
Ah.
Najua
Yes.
Eh?
mimi nasikia ukisema underground. Ni underground ambao gani?
Unajua, wacha nikwambie, siku yetu tulikuwa nao siku ingine na yeye na Liz pia. Niliona hao wanaweza kupanga maneno mengine, nikaona wamemwangalia vibaya sana, wakasema watamshughulikia.
Okay.
Sasa hiyo hata mimi nikaogopa.
So mzee, pesa ya huyu mama itapatikana aje?
Yes, itapatikana tu, itafuta itapatikana.
Sio mambo na kutafuta, ni pesa ambayo alikuwa amekupa na
Yeah. Ndio. Kwa nini hiyo nyumba iko, kwani nyumba imejengwa na nini?
Kwa hiyo nyumba ni hiyo pesa yote.
mzee.
Yeah. Na hasara yangu itakuwa na wapi?
Wewe nawe.
Angojeni nimtafutie ile namtafutia and that is all.
So kuna
Tena nikutafute.
Kwa account, kwa account.
hasara ambayo ulikuwa wewe upate.
Sana sana. Kwani nilikuwa nafanya kazi ya bure?
Hebu elezea mama mwenyewe yuko hapa na wewe uelezee ni hasara
Ndio, kwani ataelezewa mara
Hasara gani ulikuwa
gani.
ngapi?
unaenda? Hasara gani?
Hiyo miaka yote, kwani mimi ni punda? Kwani mimi ni slave ya kujenga na nini?
Hasara gani? Kwani wewe ndio ulikuwa ubebe vitu ukijenga? Eh? We kazi yako ilikuwa uangalie vile nyumba
Asupervise.
Kuangalia. Ah, hapana, hapana.
usupervise. Kwani ya kazi yako ilikuwa ya kubeba mawe?
Ah, wewe ulikuwa unajua mafundi.
We uko na
Mama
Mafundi unawajua?
nguvu ya kubeba mawe?
sikudanganye, mama sikudanganye.
Hmm?
Ah, ah.
We uko na nguvu
Dadi hakuna kazi alikuwa
Ah,
hata ya kubeba mawe?
anafanya.
ah, ah, no, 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 no.
Hakuna kazi alikuwa anafanya.
Wewe uko na mpango mbaya sana na wewe.
Mpango gani? Mi mambo yako utanikasirisha.
Mimi nataka pesa yangu.
Mwambie atanikasirisha.
Unataka
Mimi pesa yangu.
Mzee, unajua
Atanikasirisha.
kublackmail mamangu kwa nini?
Kwa nini?
anaongea hivi
Kwa nini una blackmail
Wewe ni
Eh, eh.
mamangu?
mjanja sana wewe na nakujua.
Ah, hata sitaki maneno yako. Ah, sitaki hata maneno yako.
Unafikiria nani sasa nakutaka?
Yakasirika.
Kasirika, kasirika, mi nataka pesa yangu. Sina biashara yote na wewe, nataka pesa yangu.
Mwambie huyu aache mchezo. Mwambie aache mchezo.
mzee, unajua sikia
Na hiyo nyumba nisipate tena unakaa kwa hiyo
Mwambie aache mchezo. Yes.
hafanyi mchezo.
nyumba.
Hakuna mchezo ambaye anafanya.
Yes.
Na yeye mwenyewe anataka mali yake ambayo ameng'ang'ania.
Mali gani?
Nataka pesa yangu,
Sasa ni mali gani ambayo
Mali
hiyo
tunaongelea hapa mzee?
gani?
nyumba ujue hauishi hapo tena.
Nani?
Hauishi hapo tena. Na hiyo
Utachukua tu. Nilikwambia hata hakuna shida.
I even thank God at least nimeanza kuona vituko zake.
Ukitaka nitakupatia kila kitu, lakini vituko gani?
So yeah, I thank God.
Anakublackmail akisema eti alikuwa anafanya, alikuwa anabeba mawe.
Kwani ako na nguvu ya kubeba mawe?
Daddy, siku zote nilikuwa nakupata, si ulikuwa nakuona hapa
Siku zote wapi? Na wewe vile ulikuwa na shughuli mingi. Unakuja na huyu kijana, unakuja na mwingine, unaniambia hao wote ni
nilikuwa nakuja hata ulikuwa wewe
Wacha
classmates.
unanidanganyisha,
Unaniambia classmates, hata unakuja na gari.
kuwekelea mtoto wangu, na ulikuwa unamfukuza hadi kwa nyumba.
unanidanganyishia kwa mama yangu.
Akikuja unafanya mtoto, ulikuwa unapatia hata pocket money hakuna. Mtoto anahangaika anafulia students ndio aweze kusurvive.
Na unakuja unaniambia, "Daddy, hebu nyamaza."
Na pesa nyamaze nini?
Anakuja
Alikuwa habebi mawe, alikuwanga anasimama hivi
Usiwekelee mtoto wangu wewe.
Daktari,
akiangalia mafundi.
no, anakuja ananiambia yes.
tukiendelea hivi, tukiendelea hivi daktari,
Unawekelea mtoto wangu aje?
Usijaribu kunigeuzia mimi kwa sababu umepatwa
Ni vita itatokea hapa.
vita itatokea hapa.
kwa makosa.
Na itatokea vita.
We.
Na
So, daktari, ningependa jamani, kama unaweza ondoa mama na mtoto
Ile magari imekuja nyumba hii kwangu.
Mami huyu anakudanganya.
wake kidogo,
Mingi sana magari.
Si ujue mimi ni muongo namjua.
udili na huyu mzee, sababu tumempea wakati amekataa kutusikia kabisa.
mzee,
Ungewaondoa tu ufanye na yeye kazi.
kabla mama hajatoka hapa na mtoto wako, mi nataka nikwambie hivi.
Yeah.
Wewe mwambie mama sasa hivi vile anapata pesa yake sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Si, kama huwezi mwambia vile anapata hiyo pesa yake, mali yake, wewe niwaambie uondoke, mimi tushughulike na wewe.
Hakuna shida, najua vile atapata mali yake na atapata.
Sio utajua vile itapata.
Yes, kama na hiyo asikafike huko. Asifike huko kwa hiyo nyumba anasema nyumba, oh, si hakuna kitu yake, hakuna kama ni hivyo.
Mama, naomba tu mtoke tu kidogo hivi na mwanawe nishughulikie mzee.
Yes. Yes.
Enda mpumzike pale juu, sababu wamekuwa na restless nights kung'ang'ana vile ambavyo watapata mali yao. Enda na bagi ya mamako, asi huyo jamaa si nini bana.
Naweza iba pesa.
Daktari, mzee, sisi tumebaki hapa wazee. Sasa vile ambavyo nimekuambia, pia mimi ni mzee, niko na familia.
Yeah. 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 Ndio.
Sawa sawa, huyu ni mzee na wewe ni mzee.
Ndio, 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 ndio.
Naweza kuwa mdogo kimiaka, ila advice yangu ikusaidie, mausia yangu yawe kabambe na yakusaidie, si ni kweli? Huyu anaitwa Dr. Mukali. Last time nilisikia ukisema yeye ni daktari aina gani, lakini vile ambavyo tunaendelea naona utajua yeye ni daktari aina gani. Si yupo hapa? Akiwa hapa sinamaanisha kwamba atafanya kama yeye. Huyu si mganga, daktari. Mbona usijitambulishe kwa huyo mzee angalau akujue wewe ni nani?
Unajua huyu mzee hata ukizungumza kutoka leo mpaka kesho,
Angalau ukienda kufanya kitu asije akasema mbona hamkunipea wakati.
yeye mwenyewe, wewe mwenyewe umemuelezea.
Mzee.
Na mimi ile last time tulikuwa na yeye hapa, nilimwambia mimi ni nani. Na huwa hizi nguvu ambazo mimi natumia nimepatiwa na Mwenyezi Mungu.
Mwelezee tu, mwelezee.
So sioni haja ya kumwambia huyu ni mtu mwenye anataka kufanyiwa vitendo. Sio mtu ambaye anataka kupembelezwa kama mtoto hivi. Na imagine hiyo pesa ambayo anakula ni ya mke wake. Na angepata pesa ya mtu mwingine, angefanya nini? Si angekula hiyo pesa, angeona huyo mtu amemkula, si angemuua. So mzee, mimi sijakuja hapa kukumbembelea.
Iko kitu kimoja nimekwambia daktari, na usikize vizuri, msikize vizuri. Ule bibi yangu tulikuwaga naye Germany. Unasikia?
Nakusikia?
Unasema ni wenyu, sijui ni wenyu, sijui ni wenyu na aina gani. Tulikuwanga na yeye. Hata mimi vile nilirudi hapa, nirudi na mali yangu. Nilikuja na mali yangu. Lakini kwa sababu hatuko tumekosana vile, yeah? Iko ile mpango tulikuwa naye na nikakuja na hiyo mpango na nikajaribu pale niliweza. Kwa sababu hata mimi nilikuwa nimekaa kwa muda mrefu bila kuja hii Kenya. Nikakuta maneno hapa imegeuka. Hiyo miaka si kidogo tulikuwa tumekaa huko ng'ambo na yeye. Hata mimi nilikuja na tupesa twangu, nilikuja na pesa zangu, yeye tukaagana abakie huko. Mimi nikamwambia acha nirudi. Tukaagana tutajenga mji na tutafanya. Mimi nikakuja nikajaribu, nikakuta hapa mambo imegeuka. Nikaendelea, nikaendelea, sasa nilifika hapa kuwasiliana na simu inakuwa ni shida. Bibi yangu amenigeuka, imekuwa ni nini? Hata sasa nikagonjeka namwambia iko hivi, ananitupilia mikono akiwa huko na hata nizungumzii vizuri. Kwa huko mwanaume kama wale wanaume wengine. Mwanaume. Hiyo miaka yote nimekaa hapa na baridi. Saa ingine napata malaria na msichana ako hapa na mimi sio baba yake. Yeah? Akanitunza vizuri, ikaenda vile imeenda na tukakuwa na mambo mingi na kisirani na huyu mama.
Yeye mwenyewe huko abroad, kumbe alikuwa ananitafuta na njia zingine. Anapigia msichana wake simu, wanaongea, wanakuja, wanakutana airport, hata aniambia nakuja. Eh? Mimi sikuwa na shida naye.
So mzee,
Hata sasa sina shida na pesa, sina shida na nini. Pesa sina shida na pesa mimi. Lakini heshima ni kitu ya maana. Pesa zindagi zinabebwa na koto namna hii. Mimi sio bongolala. Pesa ziko kwa account, na si account moja, lakini account ilikuwanga na Liz na yeye ndio ilikuwanga main.
Sasa mzee nikukate kidogo.
Kwa hivyo mimi nitashughulika, nitamtafutia pesa zake. Hiyo maneno tuachane, kama anataka na asikarudi kwa hiyo muji, kama anataka kurudi kwa hiyo muji aseme hata mimi niko na hasara zangu.
Najua mzee
Yes, nitatoa hasara kwa sababu hata mimi ni pale, kwa sababu hatutakaa naye tena.
kidogo tu mzee. Najua wewe mwenyewe unaongea vizuri sana.
No.
Unasema hauna shida na pesa.
Yes, hatutakaa naye. Yeah.
Na hiyo nisikize kwanza, nisikize.
Ananichukua kama nini? Ananichukua kama nini? Yeah.
Unasema hiyo pesa yenyewe iko kwa account.
Yes.
Mbona huwezi enda kumtolea hiyo pesa yake kwa account na ile mali ambayo zile project ambazo alikuwa amekuambia ufanye, umwonyeshe hizi ndio project ambazo nilikuwa nimefanya na pesa ambazo zimebaki ndio hizi.
Anajua nyumba, anajua nini. Si maneno ya pesa kubaki, hata yeye ndio ataona, nitampatia hesabu yote. Nikimpatia hesabu yote, ile yangu iko na mimi nichukue yangu.